Nimeona mbunge wa Wajir East anaitwa Aden Daudi Mohamed amepeleka mswada kwa bunge, inaitwa bill ambayo itapatia investigative agencies ruhusa ya kushut down social media accounts ambazo kulingana na hao wanafikiria they are spreading harmful content, kulingana na hao harmful content in quotes. Ati amepeleka mswada kwa bunge ya kupatia investigative agencies powers ya kushut down social media accounts ambazo zitaonekana zina spread harmful content. Na ile swali tunauliza, harmful to who? Harmful to who? And who will determine that that content is harmful? Hiyo content iko harmful kwa nani? And who will determine that that content is harmful? Huyu mbunge ambaye anaitwa Aden Daud Mohamed, huyu mbunge wa Wajir East, anafikiri Kenya ni Somalia, anataka afanye Kenya ikuwe Somalia. Ati unataka kumaliza freedom of expression hapa Kenya. Freedom of expression iko Article 33 of our constitution ambayo inasema every citizen has a right to freedom of expression. Kila mwana Kenya ako na haki ya kujieleza. Anaweza kujieleza kupitia kwa art, anaweza kujieleza kupitia kwa kuongea, anaweza kujieleza kupitia kwa drama. Every Kenyan has a right to expression according to Article 33 of our constitution. Lakini kuna huyu mbunge anaitwa Aden Daudi Mohamed wa Wajir East ambaye anatumiwa, tunajua anatumiwa ili kujaribu kumaliza freedom of expression ambayo Wakenya walipigania. Hii freedom of expression ambayo tuko nayo ilipatikana kwa njia ya damu, haikupatikana kwa njia ya amani. Watu walijisacrifice, watu wakapeana maisha yao, ndio tukapata freedom of expression. Enzi za Moi mtu hangeweza kuongea. Ilikuwa hata kutaja jina Moi ilikuwa ngumu, kwa sababu special branch walikuwa wanakuchukua mara moja wanakuabduct. Sasa tukajipigania katiba mpya, tukajipatia chapter 4 of the Constitution 2010 ambayo ni Bill of Rights. Katika hiyo chapter 4 ambayo ni Bill of Rights kuna article 33 ambayo inasema mambo ya freedom of expression, na hiyo freedom of expression it is non-negotiable. It is non-negotiable. Sasa kuna mbunge huyu Aden amekuja analeta bill kwa sababu anaona vile Somalia iko, Somalia hakuna freedom of expression, watu hawawezi kujieleza huko, anataka Kenya ikuwe kama Somalia. Huyu mbunge ambaye ni wa Wajir East na ametumwa ili kugandamiza haki za binadamu hapa Kenya. Huwezi amend, you cannot amend Article 33 of our constitution through a shortcut. You cannot use unorthodox means to amend Article 33 of our constitution. Article 33 of our constitution cannot be amended by parliament through a bill. It can only be amended through a referendum. Bill of Rights in our constitution can only be amended through a referendum, not through a bill of parliament. Kwa hivyo sisi tunataka kusema hivi, hii mambo ya kusema ati social media accounts spreading harmful content, watu waambie ni nani atakuwa ana determine kwamba hii content ni harmful. Kitu ya kwanza ni watu waambie ni nani atakuwa ana determine kwamba hii content ni harmful. Yes, because you cannot declare that content on social media is harmful unless Unless you take it to court so that a court can determine that this content is harmful. It is only a court of law. It is only a court of law that can declare that a social media account can be shut down. It's only a court of law, not an individual. You can't amend Constitution 2010 with a bill in parliament. You can't. You can't do that. The Bill of Rights can only be amended through a referendum, not through a bill in parliament. Yani hii bill ikipita, ukicriticize SHA, you are spreading harmful content. Ukicriticize affordable housing, you are spreading harmful content. Ukicriticize Ruto, you are spreading harmful content. Yani, they want to take us into a society where we are like a choir. They want to instill fear in us. They want to instill fear. Lakini mi nataka niseme hivi. As Kenyans, we shall not allow our freedoms of expression to be taken away. We shall not cede even an inch. We shall not donate to anybody our freedom of expression. We are going to resist. We are going to resist. We shall resist. We shall resist any attempts to reverse the gains we have made in the freedom of expression through Constitution 2010. We shall protect Constitution 2010 by all means as Kenyans. As Kenyans, we shall protect Constitution 2010. And I want to tell these people, including Dr. William Samoei Ruto, that hata ujaribu kuamend katiba ya Kenya kupitia kwa hii bunge, hii bunge ambayo ni kwaya yako, ujaribu kuamend katiba ya Kenya, hata ujaribu kuamend namna gani, Kenyans will still tell you that you have to deliver on the promises you made. Amending the Constitution of Kenya using unorthodox means through parliament will not help you. You have to deliver on the promises you made to Kenyans. You promised 1,000 dams, 1,000 dams, 1,000 dams. You promised, and you have not delivered even one. Your CS for water, Munga, while appearing in parliament on a parliamentary committee, told parliament that among the 1,000 dams you promised, that you have not delivered even one. In fact, zile ambazo ulipata zikiendelea, you defunded them. Like the Thwake Dam, ulipata Thwake Dam ikiwa almost complete, you defunded it, ukainyang'anya pesa. Kenyans are telling you to deliver on your promises, to stop messing with our constitution. And I am telling Kenyans, hii bill ambayo iko hapa kwa parliament hii ya kuamend Article 33 of our constitution, freedom of expression, it is a dangerous bill. And I am telling Kenyans, kama hii bill wataisukuma, hawa wabunge wataendelea kuisukuma, kama hawa wabunge wataendelea kuisukuma, Kenyans must treat it the way they treated Finance Bill 2024. Vile tu Wakenya walitreat Finance Bill 2024, hii bill inafaa waitreat hivyo. Inafaa waitreat hivyo. And we want to warn these MPs, jaribuni mpitishe hiyo bill. You MPs, ebu jaribuni mpitishe hiyo bill. Try. Jaribuni mnyang'anye Wakenya freedom of expression. Just try it. Jaribuni. Jambo lingine mimi nataka kuongea, nimeona list ambayo President Ruto, wale watu ambao atapatia award, wale watu ambao President Ruto atapatia award siku ya Mashujaa, nimeona hiyo list mpaka nimeshtuka sana, mpaka nikapata Kenya, we have become a very useless country. Ile short list ambayo President Ruto atapatia awards, zile awards ambazo zinapewanga to people who have made noble achievements in society. Hiyo list Nimeiona mpaka nikashtuka. And anybody who has seen that list inafaa shtuka sana that this country has become what it is right now.
Kiberenge swali. Suppose now that bill ikipass through, you see social media right now ndio at some point imeajiri vijana wengi, including even these people who are right now here. What do you really think will happen in case iki go through? Do you think they will come up with a strategy and a structure which maybe will give employment to those individuals whose accounts are going to be banned?
If that bill goes through, what I can tell you is that most of the youth who are benefiting right now through social media, through content creation, they will have their accounts will be shut down, and those youths will become jobless because these digital platforms have become a source of income for many of our youth, for many of our youth by content creation. Now, if the government invades that space and starts shutting down social media accounts which are not social media accounts which are not sympathetic to the government, like a social media account which is posting things that are anti-government will be shut down. Will be shut down. So that one is draconian, and it will lead to many youths. Already we have youth unemployment problem in Kenya. 67% of our youth are not employed. 67% of our youth, they are not employed. Now you want to invade the social media space and push out those youth who are trying to earn something through content creation, to push them into the unemployment bracket. So what I'm saying is that Kenyans must resist this. The way Kenyans resisted Finance Bill 2024, Wakenya, vile mlijitokeza mkapinga Finance Bill 2024, hii bill ambayo inataka kupitishwa hapo kwa bunge ni hatari. Lazima Wakenya mjitokeze mpinge hii bill. Kama wabunge wataendelea mbele na kupitisha hii bill, Wakenya mjitokeze kwa mabarabara mpinge hii bill. Hata kama wabunge watakuwa wamepitisha, Wakenya wapinge, Ruto asisign. So I was continuing with the, I was continuing with the nini, with the list, ile list ambayo President Ruto anaenda kupatia zawadi zile tunasikianga golden, zinaitwanga EBS, Order of the Burning Spear na hizo zingine. Kuna listi ambayo tumeona na mpaka Wakenya wameshangaa, na tunaambiwa kwamba kulingana na act, sheria ambayo ilitengenezwa hizo awards, inafaa wawe ni watu ambao wameachieve some, they have made some noble achievements katika society. Sasa mi nikiuliza saa hii, mtu kama Waluke, achievement yake ni ile ambayo alipora pesa ya NCPB ama anaenda kuwa